Wakawakamata wale vijana wa Pamba na kuwapeleka kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi. Kwa hiyo wakati hilo linaendelea, wako makomando wa Simba ambao walifanya hilo tukio, mmoja akakamatwa na polisi, nafikiri ndio iliyoleta taharuki na kusema taarifa kwamba viongozi wa Simba wamekamatwa, lakini sio kweli.
Sawa, ndio.
Na hakuna aliyekuwa na bunduki na hakuna aliyevamia mazoezi ya Simba.
Sawa, mheshimiwa. Sawa sawa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mengi yamezungumzwa jana, na kabla ya taarifa yenu kutoka katika ofisi ya mkoa wako, maana taarifa yenu ndio iliwahi mapema, kwa maana taarifa ile ambayo ilitoka iliwahi kabla ya taarifa zote za Simba kutoka, lakini wengi wakaja na kanusho kubwa kutokana na taarifa iliyotoka kwenye ofisi yako kwamba kile ambacho kiliandikwa na kuainishwa hakina uhalisia, kwa sababu wao wana video na wana picha kile ambacho kilitokea, kwa maana
Ni vizuri sana kama wanapita mkuu wa mkoa na polisi wakivamia mazoezi ya Simba waziweke hadharani.
Kama wana picha
Kama wana picha na video inaonyesha mkuu wa mkoa anawavamia au anawakamata viongozi wa Simba, waziweke hadharani.
ndio sawa. Na kwa tafsiri ambayo tumeiona kwenye ukurasa wa Simba wameandika kama ambavyo umeona, na ikitoka kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, taarifa ilitoka hiyo jana kwamba mkuu wa mkoa ambaye ndio wewe sasa Mheshimiwa Saidi Mtanda ukiambatana na polisi ukifika kwenye uwanja wa Simba ambao wakifanya mazoezi uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na wa vurugu zikiendelea ukiwapo hapo, lakini pia ya taarifa ikisema kwamba wewe ni mwanachama na shabiki wa Yanga, lakini pia ni mlezi wa timu ya Pamba. Kikanuni hairuhusiwi kiongozi yoyote wa timu pinzani kuonekana kwenye mazoezi ya timu B ambayo inacheza siku hii, siku inayofuata.
Wewe umesema, wewe mwenyewe umeeleza kwamba mimi ni shabiki lakini pia ni mlezi.
Ndio,
Hakuna popote panaposema mlezi na mshabiki haruhusiwi kwenda uwanjani. Na wewe lazima ufahamu, mimi sikwenda uwanjani kama mlezi wa Pamba wala sikwenda uwanjani kama mshabiki wa Yanga.
ndio.
Na mimi ni mgeni rasmi wa mechi ya leo, nilialikwa na chama cha soka. Nilikuwa na haja gani kwenda kuangalia mazoezi ya Simba? Yanihusu nini? Kilichonipeleka ni kwenda kuwatoa wale vijana ambao walishikiliwa na makomando wa Simba.
Ndio.
Je, kwa maoni yako nimefanya makosa?
Hauna makosa yoyote wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lazima uhakikishe usalama unakuwepo.
Wewe hapo studio nikiambiwa panawaka moto, mimi nikaja na polisi wa kuzima moto au zima moto nikaja nao, tukaja kukutoa wewe hapo studio, utaniambia nimeivamia studio yako?
Haujaivamia kwa sababu wewe ndio unalinda usalama wangu.
Lakini pia Simba nimewawekea security ya kutosha na polisi kwenye hoteli yao. Mbona hawasemi nimetuma polisi kuvamia hoteli yao?
Ala. Mambo mazito hayo hayasemi, lakini wanasema yaliyotokea jana.
Lakini kwa nini hawaelezi kitendo cha wao na makomando wao kuwateka viongozi wa Pamba? Hiyo je, ni kinyume cha sheria au huo ndio utaratibu wa kisheria?
Okay, sawa. Natamani pia hiyo kwa sababu redio yetu inasikika zaidi ya mikoa 10 na hapo Mwanza pia inasikika uzuri kabisa 95.7. Walau kwa uchache sana kile ambacho Simba wamekifanya, kitendo cha uvunjifu wa amani, watu pia waweze kusikia kwa sababu wao wamekuwa na utetezi zaidi upande wao.
Narudia tena, kitendo walichokifanya wao wanafahamu hawakutenda kitendo sahihi cha kuwaholdi viongozi wa Pamba kule juu na kuhatarisha usalama wao, kuvunja milango, kuvunja pia madirisha ya VIP ya uwanja wa CCM Kirumba kwa kigezo tu kwamba wale wamefanya makosa.
Ndio.
Wanaofanya makosa polisi, ndio maana niliwapeleka ili wale wakamatwe na viongozi wa Simba waende polisi wakaeleze wale vijana kosa walilolifanya ili wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa kwa kufanya hivyo, mkuu wa mkoa anakuwa amevamia mazoezi ya, lakini mimi na polisi tulikuwa nje ya uwanja wa CCM Kirumba wakati mazoezi yanafanyika ndani ya uwanja wa CCM Kirumba.
Hapo hapo. Ndio.
Mazoezi yanafanyika ndani ya uwanja au nje ya uwanja?
Ndani ya uwanja.
Sasa kama wao wako ndani ya uwanja na mlango umefungwa, ningewezaje mimi kuingia?
Hapo hapo ndo kuna utata katika yale maelezo yao.
Hakuna utata, ni watu kuamua kupotosha mambo kwa faida zao na kutaka kuwatoa watu kwenye mchezo wa leo. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba wanachama na wananchi washabiki wa Simba, mimi nimefanya matukio mengi sana ya Simba. Simba Day nilikuwa mgeni rasmi hapa Mwanza, pale Musoma nikiwa mkuu wa mkoa nilishakwenda kuwaokoa mashabiki wa Simba waliopata ajali mbaya.
lakini nimekuwa nikiwapa michango yangu, kwani wakati nafanya hivyo mimi ni mwanachama wa Simba?
Wewe sio mwanachama wa Simba.
Lakini mimi najua wajibu wangu kama kiongozi. Mimi ni mshabiki wa Yanga, ni mlezi wa Pamba, sikatai, na sio dhambi kuwa hivyo, kwani hakuna viongozi ambao ni washabiki wa Simba.
Wao wanasema wewe mkuu wa mkoa unaipenda Yanga na ni shabiki wa Yanga bwana. Kwenye mechi hiyo
Sasa wao mbona walimteua mkuu wa mkoa mmoja wa Dar es Salaam kuwa mlezi wa timu yao?
Wamepata mchecheto.
Kwa hiyo wasubiri dakika 90 na wasituhamishe kwenye mchezo. Sisi wapenzi wa michezo na sisi wana michezo hatutaweza kuingilia na kuchukua na kufanya mambo ya kipumbavu kwenye tasnia ya michezo, kwa sababu tunajua nchi yetu inaheshimu na kuthamini michezo, lakini viongozi na wanachama kufanya vurugu na kuhatarisha usalama hatuwezi kuacha, kwa sababu wewe tu unatoka Simba au Yanga.
Sawa sawa. Na wale walio
Aliyefanya hivyo alikamatwa, baadaye amedhaminiwa, ametoka nje, lakini kesi yake itaendelea kwa mujibu wa sheria na taratibu.
na ni kweli kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola na meneja wa timu Patrick Rweyemamu pia walikamatwa na waliwekwa kwenye kalandinga kwa ajili ya mahojiano,
Wewe unavyowajua Simba, na pale uwanjani kulikuwa na washabiki 100 wa Simba, kwa nini wasionyeshe picha zinazoonyesha Matola akiwa kwenye kambi? Wanapiga porojo porojo badala ya kusema ukweli.
kwa maana kwamba wanapepesa katika hilo.
Kama wana ushahidi wautoe. Mimi niliyoyasema najiamini, na wao kama wana ushahidi kwamba Selemani Matola alikamatwa, waseme alikamatwa wapi, alipelekwa gari namba gani, na alipelekwa kituo gani cha polisi hapa Mwanza.
Kwa maana kwamba mkuu wa mkoa unawahakikishia wanasimba na Watanzania kwamba 100% wafike uwanjani CCM Kirumba, amani imetawala, amani iko kede kede.
Nataka nikwambie hii sio mara ya kwanza kujihosti Simba na Yanga. Nimekuwa mkuu wa wilaya kwa miaka 7, nimekuwa mkuu wa mkoa kwa miaka 2, na maeneo yote tunawapokea Simba, tunawapokea Yanga. Na mimi azima yangu ni kukuza utalii, uchumi wa mkoa wa Mwanza, na tumeipandisha timu ya Pamba sio kuja kushindana na Simba. Tumeipandisha timu ya Pamba ili Simba, Yanga, Kagera Sugar waweze kuja Mwanza na wananchi wa Mwanza wapate burudani.
Sawa. Na la mwisho kabisa kwa dakika moja, kama sio sekunde 30. Kwa hiyo msimamo wako ni upi mara baada ya kuona taarifa kwa umma hiyo ya Simba ikikushutumu wewe,
Mimi sina msimamo yoyote kwa sababu ukweli siku zote humweka mtu huru. Nimesikitishwa na kijana Ahmed Ally, ninamuona ni kijana wa Kiislamu, na Waislamu si watu ambao wanapenda kusema uongo kwa mujibu wa maandiko yetu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anatutaka tusamehe watu, mimi nimemsamehe. Yeye amefanikiwa, amenichafua, lakini mimi credibility yangu na nafasi yangu ya uongozi kama mlezi, lakini kama kiongozi nimemsamehe.
na umempa muda gani ya kusafishe?
Sihitaji kusafishwa kwa sababu ukweli siku zote uko pale. Na haya yote haya baada ya dakika 90 kila mtu atajua ukweli ni upi. Kwa hiyo ninajua tu ni game, ni mind game, ni masuala ya mpira, na mpira hutaki kuwa na hasira. Na ukiwa kwenye mpira lazima ukubali matusi, ukubali vitisho, lakini serikali haitakubali mtu yoyote kuvunja sheria alafu asichukuliwe hatua kwa sababu yeye ni mkubwa au kwa sababu yeye ni komando wa Simba au komando wa Yanga. La hasha.
Sawa. Na ni kweli kwamba Pamba mmewaahidi bonus ya milioni 50 kwenye mechi ya leo ili kuwasheneta Simba leo.
Mimi nafikiri huyu aliyeahidi ungemuuliza yeye. Hilo sio swali langu. Na huwa mara kwa mara huwa tunawapa ahadi. Wanaposhinda wanapewa ahadi.
Lakini ulisika na ninyi kuna namna yote mtaifanya bwana ili Simba apigwe leo.
Utafurahi Pamba ikishinda, kwani wewe hutofurahi? Wewe si wa kanda ya Ziwa. Na kanda ya Ziwa kielelezo chetu ni Pamba, kwani Pamba ikishinda kuna ubaya gani?
Lakini mmewapa shilingi ngapi bwana?
Sasa hiyo kawaulize benchi la ufundi na viongozi wa Pamba.
Mimi nikushukuru sana, natakia kila laheri katika mchezo leo. Najua wadau watakuwa wamefurahi kukusikia.
Asante sana, wape salamu zangu za upendo.
Tuko pamoja sana Mheshimiwa Said Mtanda huyu, mkuu wa mkoa huyu wa Mwanza amejibu vizuri na amenyumbulika. Bila shaka maswali yote yamejibiwa hapa na kesi imekwisha. Amesema waweke ushahidi. Of course wameweka, anasema kama wao wana ushahidi waweke ushahidi. Hicho ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Umemsikia mkuu wa mkoa bwana?
Nimemsikia vizuri sana mkuu wa mkoa.
Mbona umeingiwa na ubaridi?
Hapana, sijaingiwa na ubaridi. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaenda tofauti sana. Simba ni taasisi kubwa sana, na amesema kwamba amemtumu Ahmed Ally kwamba ndo kamchafua.
Anasema Ahmed Ally amemchafua, ndio
Hapana, yani hiyo taarifa imepostiwa na nani?
Simba taasisi.
Ile ni taasisi, sawa?
Yeah.
Ni official page ya club. Kwa maana wanachokisema wao wana uhakika nacho.
Ndio.
Unajua kitu kinachokosewa sana katika soka kwa sasa hivi, viongozi wa siasa wanailingilia soka. Na soka lina njia za kuliongoza. Sasa wao wanaingiza siasa katika soka. Ndicho ambacho wanakifanya.
Ndio.
Yaani kwa namna ambavyo Simba inaendeshwa, ina uweledi mkubwa, ina viongozi wakubwa, ni taasisi kubwa.
Ndio.
Haiwezi kazusha. Yaani izushe kwa sababu gani? Wao ndo walikuwepo pale eneo la tukio na wao ndo wameshuhudia, wana ushahidi, wameona kilichotokea. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na ndio maana wamesema sisi tuna ushahidi na wametoa taarifa maalum, kwa maana wao ndio wamepata hiyo adha ya hiyo tatizo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anaingiza siasa katika hili kwa sababu of course ana mapenzi na hiyo timu ya Yanga na ana mapenzi na timu ya Pamba. Na Yanga sasa hivi ana pressure kubwa sana kurudisha ufalme wao. Kwa hiyo lazima watumie kila aina ya mbinu kuweza kurudisha ufalme wao. Na kama wanaona kabisa hapa kuna nafasi ya kutumia sisi nguvu yetu kurudisha ufalme wetu, wanaitumia. Yanga ndo walivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wao yule ni daraja la timu pinzani, lazima atumike pia.
Lakini yeye kufika pale kama ambavyo umemsikia ni kwamba yeye ni mkuu wa mkoa na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pia. Yaani yeye analinda usalama wa raia na mali zake katika mkoa wake. Kwa hiyo alienda kutuliza ghasia na usalama uwepo pale. Hapo kuna uyanga uyanga tena?
Yaani yeye kufika sio swala, swala kilichofanyika.
Ndio.
Kwani mara ngapi anafika uwanjani? Kuna taarifa ilitoka?
Hapana.
Kwa hiyo ufikaji wake yeye ndio umeleta mashaka. Kwa sababu sisi tunaona picha au video, si ndio? Ila hatujasikia mazungumzo. Kwa hiyo waliokuwepo ndio walisikia mazungumzo.
Ndio.
Katoa kauli gani? Kwa ile kauli ambayo anaitoa katika ile hadhara ya wale watu ndio wajua ujio wako ulikujaje. Wewe unaweza kuwa unapita tu watu wamekaa, lakini hujui aliongea kitu gani.
Sawa. Basi tuachana na yote hayo ambayo yametokea. Yeye amesema leo anahakikisha usalama utakuwepo na mechi itachezwa kwa sababu yeye ameshahusika, hata ameshakuwa mgeni rasmi pia wa Simba. Kwa hiyo wala kwake sio swala kwa sababu ni mzoefu wa maswala. Okay, fine. Kwa upande wenu ninyi kama wanachama na mashabiki wa Simba msimu huu, kipi ambacho mnakiona kwenye timu yenu? Leo mnacheza dhidi ya Pamba na mara baada hapo mnacheza na Bravo de Marquis. Na hapo katikati pia mmetambulisha jezi zenu za kimataifa. Hii Simba unaionaje? Ni Simba ambao mlitarajia kuiona msimu huu ama imekuja tu mkashtuka hey, see, kumbe tunarudi kule ambako tulikuwa tunapataka?
Hapana, kwa hiki ambacho kinafanyika Simba toka usajili unaanza tulitegemea. Kwa sababu principle ya Simba miaka mingi sana ni kuamini vijana wadogo. Ndio principle yake. Yaani inaaminiki vijana wadogo ambao wana matamanio ya kufanya vizuri ili waoneshe walicho nacho kimataifa na zaidi waende mbele kisoka. Kwa hiyo katikati pale tuliingiza siasa za kusajili majina. Yaani iliingia biashara, sio hatukusajili ki mikakati, ila tulikuwa tunasajili kibiashara. Kwa maana tunasajili majina kwa lengo la kutanua wigo wa biashara katika mambo ya kimasoko ya Simba Sports Club, ambao ndio kilitukomisha. Yaani tulikuwa tunachukua wachezaji ambao tayari wameshafanya vitu vingi sana katika soka, ambao hawana cha kupoteza tena, yaani wanamalizia karia yao tu ya soka. Kwa hiyo watu kama wale kupigania kwa jasho la damu, kuonesha namna gani ambavyo wanaweza kutoa sehemu moja kwenda nyingine inakuwa ni ndogo, kwa sababu kwanza anakuja na ufaza heshima ambayo katoka nayo alipokuwa analeta katika timu ambayo anaikuta. Kwa hiyo moja kwa moja ile inamshusha hali ya kupambana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliachana na hilo jambo. Kwa msimu huu ulivyoanza tu moja kwa moja tukaamini kwamba tunarudi katika njia yetu ya kutumikisha vijana ambao ndio wanatuletea mafanikio miaka yote katika Simba. Na kuhusu jezi mpya, kwanza kabla jezi mpya kwenda kwenye mechi ya kimataifa, of course katika msimu huu kimataifa sisi tunakuja kufanya jambo kubwa sana katika Afrika hii.
Jambo gani hilo?
Hatudharau timu yoyote katika michuano yetu, lakini kwa tulivyojipanga na njia ambazo tunazo sasa hivi, lazima tufike hatua ambayo italeta heshima katika nchi yetu.
Mfano watu wa gani?
Yaani moja kwa moja sisi tunaenda finali. Yaani mimi niko hapa
Yaani nyinyi mnaenda finali? Yaani wewe uko hapa Sibuka unaongea maneno mazito bwana unajua. Yaani ninyi mnaenda finali ninyi Simba.
brother, ninachokwambia mimi na kanacho asilimia zote, kwa sababu mpira ambao unachezwa Simba sasa hivi ni mpira wa kimkakati.
Unaona kabisa kila mtu anaitaka mechi. Alafu kila mchezaji anaonesha namna yake ambayo anataka kufanya kitu. Kuanzia goalkeeping mpaka nafasi ya mwisho kule. Mpaka uongozi, unaona ni kiasi gani unazitaka mechi.
Ndio.
Tofauti na misimu iliyopita ilikuwa migogoro mingi, yani unakuta viongozi kwa viongozi wanazinguana.
Si hakuna matokeo. Ona pia sasa hivi mfano ndo mmepigwa mechi mbili mfululizo kama Yanga walivyofanya. Hamjashikana mashati ninyi. Tena ninyi ndio wabaya sana ninyi.
Hizi timu kufungwa, of course kila timu inafungwa, na lakini Simba na Yanga huwa hawakubali kufungwa. Kwa sababu gani? Uwekezaji, mjua mpira ni uwekezaji brother. Bahati inakujaga mara chache sana. Unajua? Yaani mpira ni uwekezaji. Katika uwekezaji wa timu nyingi sana, unaziona Simba na Yanga zimesogea katika hatua. Hauwezi ukawekeza mahela mengi alafu matokeo yake yakawa sifuri. Yaani lazima tu utakuwa umechanganyikiwa, lakini matokeo mabaya ya timu hizi kubwa zote yanaanzia kwenye management.
Wao muhimu wekeza vizuri.
Na utulivu katika uongozi ya kutosha, kwa sababu ushirikiano wa management ndio ambao unafanya nini?
Na management ipo ya kutosha.
Unafanya kazi. Cause wale ndio wanajua kwamba mpinzani tumfungeje, nani yupo pale. Kama tunaona ndugu zetu hawa wana mtu wao kule Rock City, kama wangekuwa uongozi mbaya asingemtumia. Kwa hiyo hatuna mtu yote.
Kwani ninyi hamna watu wenu mikoani huko?
Hatuwatumii sisi hivyo. Sisi hatuwatumii hivyo. Sisi hatuna bla bla mzee.
Mnajuaje bwana?
Unajua katika timu yenye kashfa nyingi ni wenzetu. Kila kashfa ni wenzetu. Kwa hiyo kashfa, kila kashfa bwana blaza.
Kashfa gani bwana?
Mara utasikia uchawi faini kibao, wanahusika na uchawi. Timu kubwa eti lazima timu kubwa.
Maswala yanayoashiria sio uchawi, ila kuna uashiria.
Brother, kisha hukumiwa kwa kosa tayari wewe ni mtendaji. Yaani wewe bwana miaka 7 kwa kosa la.
Kwa maana ninyi ile faini milioni 10 ninyi ndio mnashika bango wenyewe.
Si wachawi. Brother.
Sasa swala la uchawi kwenye soka, swala la uchawi hakuna.
Ile faini ya nini?
Yaani viashiria. Ndio maana wanasema wanawekaga kitu uashiria, viashiria vya kishirikina.
Viashiria vya wizi. Kwamba ulikuwa unanyatia vitu vya watu.
Sasa ukisema uchawi ni ile kitu umekiona sasa, uashiria. Kwa hiyo ndio kwenye soka wanasema uashiria.
Sawa.
Uchawi hauzungumzwi. Njoo kwenye jezi zenu, muda hatuna leo, muda umekimbia sana. Hii jezi mpya watu wanazipiga, wanasema wanaziponda, wanasema ninyi jezi zenu za paana sabuni.
Kwanza anayeponda jezi za Simba anatakiwa kidogo apime akili, kwa sababu apimwe akili.
Apimwe nini?
Kwa sababu gani? Simba ndo timu pekee ambayo inakaa kwenye halisia ya jezi zake na rangi zake ambazo zinazifanya. Sawa? Wenzetu wamekuwa kila msimu wanatoa jezi ambazo hazieleweki jezi gani. Kila yani unajua huyu bwana msambazaji jezi wa Yanga, yeye ni kama vile anatengeneza tu nguo za kuvaa, sio jezi. Kwa hiyo sasa wao kila mwaka, kila msimu wanatoa jezi ambazo hawajawahi hata kuzionaga. Msimu mara jezi ya njano hakuna, mara hakuna sio ya kijani hakuna, mara sio jezi ambazo sio za rangi gani gani hazieleweki. Yaani sio jezi, yani zile ni nguo za kuvaa. Kwa hiyo anayeponda jezi za Simba anakosea. Sisi tunakaa kwenye rangi.
Bana tafadhali bwana. Jezi kali zile, unasema jezi kali zile, unasema jezi sijui jezi za kunini. Tena kuna mtu umemkasirisha hapo, anaitwa Pastor Ankoli Ima, anasema wewe huwezi kusema hizi jezi ni jezi za kuvaa, sio jezi za mpira bwana.
Brother, sio jezi ya mpira na vifungo, kwa sababu hiyo nguo yao, hiyo jezi yao sio eti ya ugenini, sio ya nyumbani, eti na vifungo. Jezi na vifungo brother. Tuongee tu, hamna jezi yenye vifungo brother. Yaani tuongee tu na ukweli yani.
Acha utani bwana.
Kwa hiyo sio jezi ambayo si rangi gani, si papo, si rangi hata eleweki na vifungo hapo.
Jezi gani ya vifungo? Ngoja niangalie bwana. Wewe.
Jezi na vifungo hiyo. Sasa jezi ya mpira na vifungo, ushaona wapi?
Jezi ya vifungo, ngoja niangalie vizuri. Usilete maneno mazito hapa. Jezi na vifungo.
Kwa hiyo
Ongelea kwenu bwana, usiongelea yangu.
niongelee sasa hao wanasema jezi zetu si mbaya.
Hii hapa ina vifungo. Lakini kwani hakuna duniani hakuna jezi yenye vifungo?
Brother. Mungu, mchezaji akijikaba, akijikata shingo, akianguka akajinyonga. Tunataka kuua wachezaji bila kusudia.
Lakini si imeishia hapa, jepea ukoromeo bwana. Vifungo vya ukoromeo. Ana ni jezi nzuri sana hii ya kola hii. Kwa vifungo. Kwani angalia duniani hakuna jezi ya hivi?
Haipo brother, ndio tunaona.
Haya, ya kwenu zikoje? Yanga sawa na vifungo, ya kwenu ikoje?
Jezi yetu sisi brother, cha kwanza
Mmeambiwa mmewaweka warembo wavae jezi ili watu waisifie jezi yenu, lakini wakivaa maboko, kuna mtu alisema mvalisheni maboko tuone.
brother, jezi ya Simba. Yaani sisi kitu cha kwanza niseme kitu kimoja. Kwanza na niushukuru sana na niupongeze uongozi wa Simba na watu ambao wanazalisha jezi kwa maana ya Sunderland, kwa maana wamekuwa wabunifu na wamebakia katika heshima ile ile.
Wanavutia kwako sasa.
Yaani hatujatoka katika taratibu ya Simba Sports Club. Ila tu kingine ni kwamba nimuombe sana Sunderland asitudharau mashabiki wa Simba.
Kivipi?
Yaani ni kama ameona sisi hatuna hela sijui, yani katuletea jezi chache sana ambazo kiukweli yani mimi huwezi kuamini jezi imezinduliwa jana lakini leo imeisha, haipatikani hata moja.
Acha utani wewe.
Si hamna hata jezi moja.
Jezi hamna. Kwani jezi aliweka shilingi ngapi waliweka bei?
45,000.
Kwa 45.
Lakini hakuna sehemu unaikuta jezi tena. Yaani ametukosea. Kama biashara imemshinda aseme, kwa sababu of course anatuumiza. Yaani mashabiki, nimeenda leo nakuta watu wamejazana, naambia jezi hakuna. Kila mtu anaondoka amesikitika. Sasa ukianza kuwauzi mashabiki kama hivi bana Sunderland, unakuwa unatukosea sana. Akijua kabisa na mashabiki ambao wajitambua, Simba ndio inaongoza kwa mashabiki wenye fedha. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba Simba ina mashabiki wenye hela, hatuna njaa. Hata weke bei milioni ngapi, lakini hakikisha jezi zipo za kutosha.
Oh, mmemwambia sana tena na wadharau.
Ndio namwambia mimi hapa, aache kutudharau mashabiki wa Simba.
Lakini aliwaambia muwai mapema kabisa zinatoka. Wewe ulikuwa wapi?
Huwezi kutuambia tuwahi mapema wakati tuko wengi. Weka mzigo, kwa sababu kuna mwingine jezi zinazinduliwa saizi.
Wakati huko nimesikia mnasema huko na watu wa Yanga jezi zenu zimedoda.
Aisee, Yanga bwana. Kuna jamaa mmoja alisemaga Yanga wenye akili timamu wawili. Kuna kiongozi mmoja sasa hivi wamemtoa kwenye uongozi, alizungumzaga hiyo kauli. Kwa sababu huwezi kusema jezi imedoda wakati haipo.
Sasa yani wenye akili Yanga ni wawili kivipi?
Ndio alisemaga Manara, kiongozi wa sijui kama hivi ashakuwa Simba.
Haji Manara kipindi akiwa Simba. Sasa anasema jezi mbona zipo? Anasema mwambie Manzese jezi zipo. Manzese kuna jezi hizo 45,000 zipo. Manzese kuna jezi unaambiwa bwana za Simba.
Zipo eh? Sawa. Kama Manzese zipo sawa.
Sawa, wanazingatia kwamba ni muhimu mkuu wa mkoa awepo, lakini je, alikuwepo wakati gani? Elewa neno wakati, timing yake ilikuwaje? Alikuja wakati wa mazoezi ama alikuja wakati timu ilikuwa imemaliza mazoezi? Alikuja wakati wa mazoezi, right? Wakati wa mazoezi aliingia ndani au kuingia ndani? Alisimama nje, aliingia ndani. Whatever ulisimama wapi, lakini wewe ni mlezi wa timu ya Pamba. What if kama utakuwa unadonyoa donyoa mbinu za mpinzani na ukazipeleka kwenye timu yako kwa ajili ya kwenda kusaidia? Na alitoka kusema hapo juzi kwamba lazima Simba tumpige, sio? Sasa Simba wao kikanuni hauruhusiwi kiongozi wa timu pinzani kuwepo kwenye mazoezi. Hauruhusiwi kikanuni kufika uwanjani.
Kufika uwanjani, hata nje ya uwanja, kwa sababu hapa nikinukuu mwanzo kunukuu, alifika uwanja wa CCM Kirumba, hakuingia uwanjani bali alisimama nje ya uwanja, mwisho kunukuu mstari huo.
Ulinzi utakuwepo. Naam. Sasa wewe ukuwepo kule eneo la tukio.
Taarifa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa.
Hizo ni taarifa mbili kinzani. Unaelewa vizuri? Hizo ni taarifa mbili kinzani. Waliokuwepo eneo la tukio wanakuja na hoja ambayo ina ushahidi wa video na ina ushahidi wa picha, sio? Lakini hizi ni taarifa zilizochapishwa kwa maandishi. Taarifa za maandishi hazikukupi wewe uhalisia wa jambo. Unanielewa vizuri? Kwa kitu ambacho kinatokea kikanuni, tuelewane kwenye neno kanuni, si ndio? Kwamba wewe kama ni wewe Lusajo unauashiria labda wewe ni unauashiria wa Pamba, eh? Si ndio? Aidha kiongozi au labda wanasema nini, mlezi na mambo kama hayo. Hautakiwi kuhusika kwenye eneo lolote, either pitch ama kuingia ndani kwenda kutazama mazoezi. Ulinzi na usalama of course uimarishwe, polisi wanaruhusiwa kuwepo mazingira hayo. Mkuu wa mkoa ndio mkoa wake nafahamika, lakini wewe umewahi kushuhudia wapi mwenyeji wa mechi, kwa maana mlezi wa timu naye pia anaenda kutazama mazoezi? Kikanuni hairuhusiwi.
Lakini mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Ndiyo iko wazi, lakini kikanuni hairuhusu. Yaani tuelewane kwenye neno kanuni. Unaweza ukawa mkuu wa mkoa ndio, lakini kanuni hairuhusu. Yaani angekuwa ni mkuu wa mkoa alafu ahusiki na Pamba ile direct, of course alikuwa anaruhusiwa kuingia pale. Yaani angekuwa husiki na Pamba, angeruhusiwa kwenda pale mkuu wa mkoa. Lakini kanuni hairuhusu. Yaani kuwa wewe ni timu fulani, wewe uonekane maeneo fulani. Hata sisi waandishi waga tunafukuzwa. Tunapewaga dakika zetu 15 zile mazoezi ya kawaida tu, wanakimbia kimbia wachezaji. Ikifika muda wa mazoezi ya mbinu, si waga tunatolewa ndugu. Kwa hiyo kikanuni
Muda wa mwalimu kutoa kodi unabidi upishe.
au tembee. Ile muda wa kodi inabidi upiche. Na kanuni ipo kwa sababu bodi ya ligi walikuwepo pale na afisa habari pia alizungumza kwamba Karim Boimanda afisa habari wa bodi ya ligi alikuwepo pale, atakuwa ametanabaisha kila kitu. Nafikiri kanuni inaweza ikazungumza hapo baadaye.
Sawa, tukio la jana linaweza likawaathiri Simba kuelekea mchezo wa leo.
To me kwenye kuathiri Simba, hiyo sio tukio la kuweza kuwashtua Simba. Mbali ya Pamba wao wenyewe wachezaji kujipalilia makaa ya moto, hicho ndicho ambacho mimi naweza nikasema, kwa sababu mambo ya nje ya uwanja yamekuwa mengi na Simba yameshawakuta mambo mengi sana nje, wakati wanajitafuta katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Au mambo sio mageni sana kwao. Issue ni moja tu kwamba mechi ya leo inaonekana wazi kwamba itakuwa ni mechi yenye tension kubwa sana, kwa sababu tayari Mechi imeshakuwa ya moto zaidi nje ya uwanja. Mechi imeanza kuchezwa nje ya uwanja, na kwangu mimi ni kwamba hii mechi inaweza pengine kwa Simba wasipokuwa makini wanaweza wakazalisha majeruhi kuelekea mechi yao dhidi ya Bravo de Maquis, kwa sababu wachezaji watatumia nguvu kubwa kutokana na tempo iliyopo. Na nimemsikia afisa habari pia wa Pamba anazungumza, anasema kwamba mpira wa miguu ni game of contact, physical contact. Kwa hiyo sisi tutabato kweli kweli na tunachotaka ni matokeo. Hawazuiliwi kucheza mpira. Hakuna timu ambayo inaingia uwanjani ikisema tunaenda pale kustarehe. Lazima mweze kugusana tena, lazima mgongane, migongano ipo pale kama kawaida. Issue ni kwamba je, Pamba wana hiyo nishati ya kushikilia bomba dhidi ya Simba? Issue ndio hiyo. Pamoja na heka heka zote zilizotokea nje ya uwanja, pamoja na bonus ambayo wametangaziwa, je, wanaweza kushikilia?
Fungu lipo,
Fungu lipo of course, nimezipata za ndani zinasema kwamba Pamba kuna milioni 25 akitoka sare na Simba, alafu kuna milioni 50 wakishinda dhidi ya Simba.
kuna fungu.
Milioni 50 ipo imetengwa.
Kwa tutarajie mechi nzito.
Pamba akishinda mechi nzito. Yaani Simba wanajiuliza maswali jana usiku kwamba bora hii mechi bodi ya ligi walivyosema itolewe kwanza, bora wangekubali. Sasa wao wameshtuka kumekucha kwa sababu wanacheza na Bravo de Maquis tarehe 27 eh?
Sawa,
Alafu nakutana na Pamba ambao tayari kwanza kuna mafurusi tayari watu wameshatenga mzigo, alafu milioni za pesa, watu wanajua kabisa hapa lazima tupambane.
milioni
Tabora walipambana kwa ajili ya pesa mpaka mshindi pale Yanga, si ndio? Hawa Pamba wao tayari hekaheka zimeanza nje ya uwanja. Matola kwenye kalandinga, Patrick Rweyemamu kwenye kalandinga, lakini mwisho wa siku ni pressure kubwa iliyopo kwenye mechi. Saa 10 za jioni tutaanza kuona, je, Pamba wachezaji wao nguvu iliyotumika nje ni sawa na nguvu walionayo wachezaji wao?
vinaendana.
Wana uwezo huo wa kujisukuma, jitutumua dhidi ya Simba kuchukua hizo hela ama inakuwaje? Kwa hiyo lakini ina impact mbaya sana kwa wachezaji ambao hawako well matured enough. Lusajo mara nyingi imekuwa na bad effect kwa upande wao. Kwa nini? Wataenda kwenda beyond, kwa maana wataenda mbali zaidi kuacha mbinu na mafundisho ya kocha, wakataka kutumia akili zao binafsi na nguvu ya ziada zaidi. Hiyo ni mbaya zaidi, kwa sababu utatoka kwenye mifumo halisi, mtataka kutumia energy ya mwisho, mguu wa shingo, mguu wa roho. Cha kwanza utasababisha kadi aidha nyekundu, kadi ya njano. Lakini tukio la pili ni ile aidha kwenye penalty pale utasababisha tukio la penalty na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama wachezaji, kama ni kuwatoa Simba mchezoni hiyo jana, kama wameweza, wamewatoa viongozi ila sio wachezaji. Najua wachezaji wa Simba watakuwa wanacheza kwa kujihami, lakini Pamba wataenda kutumia nguvu zaidi. Sasa hiyo itawaathiri wao, kwa sababu nakumbuka Dodoma Jiji waliwahi kuahidiwa na wao mkwanja mrefu mechi ya Dodoma na Simba, kipindi Simba anasuasua. Dodoma Jiji mchezaji wao akaruka somersault ile akampiga John Raphael Bocco akalamba umeme. Unakumbuka alipolamba umeme ndipo ambapo Simba akapata goli. Ilikuwa ni pasi nzuri ya Chris Mugalu inamkuta Meddie Kagere, Kagere anafunga ile goli nakumbuka, na Dodoma akapigwa goli 1-0. Wakati huo chuma kile kilichopigwa kadi jekundu ndo lilizua utata, kwa sababu wachezaji wa Dodoma wakaanza kuingiwa na ubaridi kwamba okay, kama yule alipigwa kadi